Jamii nchini imeshauriwa kuzingatia malezi bora kwa watoto ili kujenga taifa lenye kuzingatia maadili yanayoonyesha njia ya kupata viongozi bora wa baadaye. Tuungane na mwanahabari.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa ushauri huo wakati akisalimia waumini wa Masjidi Taqwa uliopo Magogoni wilaya ya Magharibi B mara baada ya kukamilika kwa ibada ya swala ya Ijumaa. Kuhusu wazazi kuwasimamia vijana wao, Mheshimiwa Hemed amesema.
Tuendelee kusimamia maadili yetu. Tuna vijana wetu wanakuwa hawa, wakuwe vizuri, wawe na makuzi bora, makuzi ambayo yanasimamiwa na dini yetu ya Kiislamu. Tukienda hivyo watakuwa na maadili mazuri. Vijana hawa wako majumbani kwetu, vijana hawa tunawahudumia sisi kwa kila kitu. Mzazi anadiriki kusema kwamba mimi amenishinda simuwezi. Sasa tunaambiwa kullukum rai wa kullukum mas'ula al araiyati. Tutaulizwa huko, sisi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alicho.
Akizungumzia suala la uwajibikaji, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kuwa
Serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itaendelea kushirikiana na Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa ujumla kupiga vita rushwa, ubadhirifu, uzembe, tujitahidi tuwe uwajibikaji na mambo mengine.
ameendelea kuwakumbusha wananchi kutumia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi katika kutuma maoni na changamoto zinazowakabili, na serikali itaendelea kuzifanyia kazi changamoto hizo kuzitatua ili wananchi wapate huduma bora kama serikali ilivyoahidi.
Kuna ule mtandao tumeanzisha Sema na Rais Mwinyi, wewe peleka tu malalamiko yako yale, na mimi nakuhakikishia tutayafanyia kazi, na yako mengi. Mpaka jana malalamiko 3700 yalishaletwa. Mpaka jana 3700 wananchi wameshaleta malalamiko yao, na yako ambayo yameshashughulikiwa, lakini bado tunaendelea kuimarisha mfumo ule tuweze kushughulikia siku hadi siku, tuhakikishe zile changamoto tunaweza kuzitatua.
Naye khatibu wa sala ya Ijumaa Ustadh Hamad Zubair Hamad katika hotuba yake amewakumbusha waumini kuendeleza umoja na mshikamano kwa kuepuka vitendo vya chuki miongoni mwao ili kufikia lengo la uchamungu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Qur'ani.
Kutengana ni jambo ambalo halifai kabisa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo Allah akateremsha katika suratu Ali Imran akatwambia kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefika leo katika makazi ya Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kumjulia hali na kubadilishana naye mawazo. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.